Nafasi kabla sijaendelea na mengine, leo ni siku ya kipekee sana kuombea nchi yetu ya Tanzania. Tunaiombea nchi yetu Tanzania, Zambia, Malawi na nchi zingine, na ikiwemo Kongo. Ndugu zetu pale Kongo wako pale, Watanzania wako pale, Wamalawi wako pale, Wazambia wako pale. Tunahitaji tumuite Mungu, hii roho ya mauaji pale Kongo inyamaze kimya.
Kuombea, kukemea roho ya mauti ndani ya nchi yetu au ndani ya nchi yako. Kwa Watanzania, kuombea uchaguzi wa viongozi waliobaki, kuombea wanafunzi mashuleni, kuombea ajira kwa watu. Watu wamesoma lakini hawana ajira, ni roho tu ya kukataliwa imewakamata. Kuombea uchumi wa nchi yako ama nchi yangu uwe vizuri. Mwisho ni mambo saba tu. Kuombea usalama wa taifa kuanzia jeshi mpaka polisi na ulinzi shirikishi. Kuombea viongozi wetu iko pale. Haleluya. Kitabu tutakachosimamia ni Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mpaka tutaanza mstari wa kwanza mpaka 5. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 5. Zaburi 22 mstari wa 23. Zaburi 10:16. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka 7. Tusome Zaburi 10:16. Moja tu, mengineyo tutayapata baadaye. Msomaji, Zaburi 10:16, na kama umepata Zaburi 22 mstari wa 23, nayo pia tunaweza tukasoma kati ya hizo mbili. Unasoma Zaburi 10:16.
Bwana ndiye mfalme milele na milele.
Bwana ndiye mfalme milele na milele.
Mataifa wamepotea
Mataifa wamepotea kutoka nchi yake.
kutoka nchi yake.
Umesikia hiyo? Bwana ndiye mfalme, ila mataifa wamepotea kutoka kwenye nchi yake. Tunao ndugu zetu wamekimbilia nchi jirani. Sio kwamba wameikimbia nchi, ni kama wengine wamekimbizwa. Namshukuru Mungu, binafsi mimi sina chama cha aina yoyote. Mchungaji hana chama. Chama chake ni Yesu na kuiombea taifa. Ni sawa na rais leo. Rais hana chama. Vyama vyote ni vyake. Hata mimi kila mmoja hapa ni wangu katika Kristo. Ni wa Mungu katika Kristo. Sasa nataka tukaombe sasa kwa ajili ya hilo. Praise.
Najua
Inua bendera yako.
Anatengeneza njia.
Haleluya.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana Haleluya.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yesu wangu. Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana Haleluya.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Baba. Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana Baba.
Kwa ajili yetu kwenye mataifa ya Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yao. Najua Bwana ailele,
Najua Bwana anatengeneza njia,
haleluya.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana, sisikii kama unaimba.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Inua bendera yako namna hiyo, mwambie Bwana, tengeneza njia, tengeneza njia ya amani, njia ya amani.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana, mwambie Bwana, tengeneza amani kwenye nchi, tengeneza uchumi kwenye nchi, tengeneza upendo kwenye nchi.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Haleluya, haleluya.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Wewe najua Bwana,
Najua Bwana
najua